Ikiwa sasa, ikiwa leo utajenga tabia ya kugundua makosa yako, ya kufahamu makosa yako, kisha ukarekebisha kwa haraka na kuchukua mwelekeo mpya, mwelekeo mpya, mwelekeo mpya au njia mpya kuelekea lengo lako na kusudi lako 2024 na kuanza 2025. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 3, palikuwa na vita katika nchi ya Israeli wakati wa uongozi wa kuhani Eli. Palikuwa na vita. Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa 3, maandiko yanaonyesha palikuwa na vita katika nchi ya Israeli dhidi ya Waisraeli na Wafilisti. Vita ile ilijiri wakati wa utawala au uongozi wa kuhani Eli, na palikuwa na makosa tofauti tofauti. Palikuwa na makosa upande wa kuhani na watoto wake, palikuwa na makosa upande wa jeshi la Israeli, lakini palikuwa na makosa juu ya Wafilisti. Sasa mimi nataka kuzungumza makosa dhidi ya Wafilisti. Kwa vita ile ikapigwa, na maandiko yanasema jeshi la Israeli likapigwa mbele ya hilo jeshi la Wafilisti. Biblia inasema wana wa kuhani Eli wakaanguka vitani wakafa, na jeshi lote la Israeli, watu mashujaa, nao wakaanguka vitani. Na askari mmoja akatoka kwa mbio akakimbia na kumfikia kuhani Eli, na kuhani Eli alikuwa nje akingoja taarifa za vita. Mara alipomwona akamwambia, "Je, ni amani huko?" Mtu anamwambia, "Hapana, hakuna amani. Jeshi limepigwa mbele ya Wafilisti, watoto wako nao wameuawa, na sanduku la Bwana nalo limetekwa." Biblia inasema aliposikia sanduku la Bwana limetekwa, kuhani akaanguka na kufa. Wafilisti hawa walipokuwa wanapigana vita, walikuwa na malengo, walikuwa na malengo, walikuwa na maono. Walitaka kupiga taifa la Israeli. Kwanza wachukue mateka ya baadhi ya vitu vyenye fahari au vyenye thamani, kisha watangaze kuwa wao ni taifa kubwa kuliko taifa la Israeli, na miongoni mwa wana wa Israeli wawe watumwa wake wao. Lakini wakati wanaelekea kutimiza malengo yao, walifanya kosa, walifanya kosa la kuteka sanduku la Bwana. Unajua, hawakuwa na kosa la kupigana vita, maana hayo yalikuwa ndiyo malengo yao. Hawakuwa na kosa la kupiga jeshi la Israeli, maana hiyo ilikuwa ndiyo ndoto yao. Katika vita yao walifanya kosa, katika kutimiza malengo yao walifanya kosa la kuiba, kutorosha sanduku la Bwana. Kumbuka, nazungumza mambo ambayo yatakusaidia kuyafikia malengo yako kwa muda mchache uliobakia 2024 na kuanza 2025 kwa ujasiri na nia ya kujikubali na kujiamini. Nimesema ni lazima ujenge tabia ya kugundua makosa yako na kuyarekebisha kwa haraka, kisha kuchukua mkondo mwingine au njia nyingine ili kuyafikia malengo yako 2024 na kuanza 2025. Wana wa Israeli walikuwa na vita.
Za kutimiza malengo yao, wakiwa katika harakati za kutimiza ndoto yao, walifanya kosa, na kosa lenyewe ilikuwa ni kuiba sanduku la Bwana. Na mimi nasema wakati wameiba sanduku la Bwana, kosa lile likaanza kuwagharimu, kosa lile likapunguza kasi yao, kosa lile likapunguza mwelekeo wao wa kuyaishi malengo yao ya vita, ya kuishi malengo yao ya kupiga jeshi la Israeli, kuishi malengo yao ya kuteka watu katika nchi ile ili wawatumikie. Walipofanya kosa lile la kuiba sanduku la Bwana, maandiko yanasema mkono wa Mungu ukawa mzito juu ya watu wale. Mkono wa Mungu ukawa mzito juu ya watu wale, kwa sababu katika nia zao za kutimiza ndoto zao, za kutimiza malengo yao, walifanya makosa ya kuiba sanduku la Bwana. Kosa lile likawagharimu. Hatua zao za kufikia malengo yao zikaanza kupungua, kasi yao ya kufikia ndoto yao ikaanza kupungua. Mkono wa Mungu kawa juu yao, wakaanza kuugua majipu, wakaanza kuumwa, wakashindwa kufanya kazi, wakashindwa kuzalisha, wakashindwa kufikia ndoto yao. Wakakutana kuambizana, nini hiki kinatokea katika maisha yetu? Ni jambo gani hili? Wakalihamisha sanduku lile kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Biblia inasema watu wa mkoa ule wakasema, hatutakubali makosa haya mliyoyatenda yakawazuia kuelekea ndoto zenu, yatuangukie sisi. Maandiko yanasema wakaanza kuuliza, tunawezaje kufanya ili kuepuka, tufanye nini ili kuepuka makosa haya yaliyowaangukia wenzetu, nao malengo yao, hatua zao za kufanikiwa zikarudi nyuma. Biblia inasema kosa lile liliwagharimu watu wa nchi ile kuanza kuugua majipu, watu wadogo kwa wakubwa, wakaugua majipu kila mahali, wakaugua majipu kila mwili mzima, wakashindwa kwenda kufuga, wakashindwa kwenda nyikani kuchanga kuni, wakashindwa kwenda nyikani kuwinda wanyama, wakashindwa kwenda nyikani kuchunga mifugo yao, wakashindwa kwenda kulima na kupanda kuvuna. Silaha zao za vita zikashindwa kufanya kazi, zikawa butu, kwa sababu walikuwa na majipu kila mahali katika miili yao, mara njaa, mara njaa, mara uchi, mara kuishiwa na mahitaji vikawakuta katika maisha yao. Wakasema, sanduku hili toka ilipokuja kwetu ndipo tulipopatwa na mabaya haya. Wakagundua tulifanya kosa, wakagundua tulifanya kosa, wakagundua tulifanya makosa, wakagundua kuna mahali tulionyesha udhaifu, tulitakiwa kupiga vita na kuangusha jeshi la Israeli na kuwachukua mateka watu na baadhi ya mali bila kuligusa sanduku la Bwana. Wakaanza kuuliza, wakaanza kupata ushauri, tufanyeje sasa ili kurekebisha kosa hili, ili hatua zetu za kufikia malengo yetu ziendelee kufanikiwa, maana vita imekwisha kupigwa na sisi tumekwisha kushinda, lakini hatua za kufanikiwa zimerudi nyuma